Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Walikuwa tayari kuja.
Kikweli watu wananisupport katika miaka yangu 10 ni wengi sana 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 sana, na kwa bahati nzuri hakuna mtu ambaye aligoma kuja, sema kila mtu alikuwa na majukumu tayari. Kuna wengine walikuwa na majukumu ambao wana shughuli tofauti tofauti ambazo mtu ukimwambia sasa aje, na maana acancel show yake au shughuli yake ambayo ingeweza kumpelekea kupata penalty au kulipishwa fidia au cancel, kwa sababu shughuli yetu hii japo tulifikiria muda mrefu, ila kwenye kuanza kuannounce tulichelewa kidogo.
Nice.
So watu wengi ambao tunaamini wana mchango katika sanaa yetu, kwa bahati mbaya wengine walikuwa wako booked, sio tukuweza kuja na watu wote, lakini walokuja ni kama kuwakilisha watu wengine tu. Na tunawashukuru watu wote na tunawashukuru sana wote ambao watu wamekuja na ambao hawajaja.
Nice. So idea ya kuja na trend kwenye utofauti kiasi hiki haijawahi kufanyika. Ulikuwa umewaza nini?
Au ukizungumza Kigoma, picha ya kwanza ni treni, si ndio usafiri wetu mkubwa sana, na ndio maana kunaitwa mwisho wa reli.
Yeah.
So ingekuwa aibu sana kuja Kigoma alafu mkaja na ndege au na mabasi, isingeleta ile picha halisia haswa ya. Na wakati mwingine kwenye kuboresha ubunifu wa kuexperience vitu tofauti tofauti. Kwa mfano kama mimi nilikuwa nasikia sana mambo ya standard gauge na nini yanatengenezwa, nilitamani pia ni experience. Najua nikipita hii ningeona baadhi ya sehemu ambayo tumefika. Kuna sehemu pia tuliona tunnel ile ambayo inatengenezwa ambapo kuna mlima pale umetobolewa kwa sababu ya kupita. So niliamini kwenye treni ningekuta kuna experience nyingi tofauti tofauti, na mimi kama kijana mwanamuziki au mwanasanaa, najua wanasanaa tulivyo, nilijua hii kwa ingekuwa ni kitu kizuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo watu wameenjoy na kufurahi sana.
Kwa upande wa TRC kulikuwa kuna ugumu wowote labda kukubalia ile kubadilisha moja kati ya behewa kuwa club? Unajua ile ni ujana sana.
Kweli.
Kulikuwa kuna ugumu wowote?
Nachomshukuru Mwenyezi Mungu, tumeenda kuonana na uongozi wa TRC, akawepo na mkurugenzi mwenyewe Kadogosa pale. Tulivyompa wazo wetu alichukulia katika positive way sana, ila kabla ya kuthibitisha ilibidi awaite viongozi, yani mtaalamu kwenye kila idara tofauti tofauti, ma technician, sio ma engineer, sio mafundi, kila mtu ambaye anadili na sehemu husika kumuuliza kama swali litawezekana ya hili ya. So ikaangaliwa ili kuweka usalama zaidi. Unajua usiende na miemko tu wakatufurahisha afu hamna usalama.
Yeah.
So alimuita kila mtu alikuwa katika idara yake kuhakikisha kama jambo hili litawezekana, litawezekana kwa kiwango gani hivi, ili kwa kiwango hivi. So wakatupokea vizuri na wakakubali.
Nice. Tukiwa sasa kwenye trend, tunafanya maswali kuanzia tulikotoka mpaka tunakofika. Tukiwa kwenye trend tulipata nafasi ya kusimama kwenye baadhi ya vituo, watu walionyesha that love, yani unakuta kwenye kituo watu utafikiri ndo uwanjani.
Kweli. Kweli.
Ile ilikuwa inakwambia nini?
Ile ilikuwa inaonyesha ni kiasi gani watu wana mapenzi na mimi na watu ambao wote wamekuja, inaonyesha kiasi gani watu wanisupport, watu waniunga mkono, na inaonyesha kiasi gani Watanzania wana ushirikiano. Na ukiangalia mimi muda mrefu sijafika, sio? So ilikuwa inaonyesha love na support kutoka kwa watu ambao naithamini sana.
Nice. Tulikuwa pale Nguruka nadhani
Yangu.
Niliona watu wametengeneza sanamu ya Diamond. Kwa muda mfupi ulitangaza unakuja huku, lakini watu wakatengeneza hiyo love.
Kweli. Kweli.
Nikawa najiuliza kwenye miaka yako 10, nadhani ni heshima sana kwa serikali labda kutengeneza sanamu. Tumekuwa tukiona wabunge pia wakisema hivyo. Kwa namna moja ama nyingine, ushawahi kutamani kuona serikali inafanya hivyo? Hapa Dar es Salaam pale tu tuna sanamu ya Diamond Platnumz.
Unajua bana, inapofika katika mambo kama hayo ni mpaka serikali yenyewe waone kama inawapendeza, hawezi kulazimisha. Tunaona kina Arnold Schwarzenegger, tunaona kina Cristiano Ronaldo, tunaona kina Messi na watu tofauti tofauti ulimwenguni ambao pengine labda wana mchango katika nchi yao, wanakuwa wanatengeneza vitu kama hivyo. Lakini sasa huwezi kuforce, ukiforce unaonekana kama mshamba tena, kama lazimisha.
Yeah.
So lazima serikali yenyewe iwapendeze na waone kweli kuna tija. Wakiona tija nafikiri watafanya.
Nice.
Okay, swali langu linalenga moja kwa moja tuende kwenye show. Tumefanya siku ya kihistoria sana, miaka 10 ya Diamond sio mchezo.
Sana. Sana, sana.
Tumepitia vitu vingi sana, malengo, kutukano, kufanyaje, furaha, tumekuja kuifanyia nyumbani.
Sana.
Nahisi ni mafanikio makubwa sana. Katika plani yako ambayo ulikuwa unaifikiria kuja kufanya aidha miaka 10 au mingapi, unahisi umefanikiwa kwa malengo 100% au kuna sehemu bado hujafanikiwa kwa hii miaka 10 ambayo tumeifanya?
Unasema kwa show kwa kitu gani?
Yaani kwa mafanikio ya muziki wako.
Siwezi kusema mimi nishafanikiwa 100% kwa mia, ni uongo sana. Ili mimi nifanikiwe lazima Bongo Flava inajulikana dunia nzima. Na mziki wetu huo mkubwa duniani kweli kweli. Ukiangalia kiuhalali wa mziki wetu wa Tanzania, Afrika sasa hivi namba 2. Hatuwezi kusema namba 1, tutajidanganya. Lakini si namba 2. Wakitoka Nigeria ingii mtu yoyote. Yaani Afrika mimi naweza kusimama popote. Ndio maana hata wakiweka top 10 zao au top 3 au top 5 za wasanii wa Afrika, wataanza Nigeria afu nitafuata mimi. Kwa hiyo ina maana kwamba mziki wa Tanzania, kwa sababu wataanza, sio wataandika namba 1, namba 2, wataandika namba 3, wataandika namba 4, unajua hivyo. Lakini wanaanza 1 2 wote ni wa Nigeria. Kuna maana mziki wetu mkubwa sana. Siwezi kusema kama tumefika 100%, ila siku ambayo tukiwa na mziki wetu na sisi unapigwa, unachezwa na wasanii wote wa nje, wa Marekani, wa nchi tofauti tofauti, unaweza kuona jambo dogo na sio jambo dogo, ile ni fanikio. So ikifika pale mimi nitaamini kule sasa hivi kweli, sasa hapo mimi nimeridhika. Lakini kwa sasa hivi mimi sijaridhika, nataka mziki wetu na sisi utambulike kila sehemu.
Okay, sawa.
Fine, tukistiki kwenye
Nimalizie moja. Tukizungumzia Diamond, sisi tunaamini ni msanii mkubwa sana.
Naam.
Ingawa unasema kwamba wa Nigeria alafu tutafuata, sisi tunaamini ni msanii wetu mkubwa kwa Tanzania na kwa Afrika Mashariki, Afrika Mashariki katikati.
Naam.
Baadhi ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia sana picha za Diamond ni wasanii kutoka Marekani sana, na hata juzi umeposti kitu, tumeona comment ya Nio pale kwamba king of all
Kweli.
King, period.
time, yeah? Yeah, all period. Ni wasanii wa nje wanakuangalia kama ni msanii mkubwa sana kwa Afrika.
Sana.
Na hii ni miaka 10 tu ya Diamond, ni miaka mingi sana. Hakuna msanii ambaye ashaye kustiki kwa miaka 10 yuko kwenye piki hivyo hivyo yani.
Kweli.
Sisi tunaona kama ni vitu kama vinatokea kama maajabu sana.
Kweli. Kweli.
Wewe bado unajiona wapi Diamond?
Mimi naona bado na safari ndefu. Na safari ndefu, japo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa support nimepata katika vyombo vya habari tofauti tofauti, kwa mashabiki, management yangu nazidi kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba tunazidi kufika mbali. Na sisi tukiangalia kwa makini sana, hatuko katika umimi kuonesha kama eti kwa sababu Diamond eti awe juu. Hapana. Sisi lengo letu tunataka mziki uwe juu. Tunataka Tanzania sisi tuwe juu. Ila kama Tanzania iwe juu, ili tuwe juu lazima tuwe na watu ambao tunapush. Ndio maana tukaanza na mimi tukafungua record label ambayo tumechukua wasanii tofauti tofauti ambao tunapush. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, wasanii wote wanafanya vizuri. Wasanii wa WCB walikuwepo ndani, walikuwepo nje ya WCB, lakini wote wanafanya vizuri. So hilo lilikuwa ni lengo la kuhakikisha kwamba sisi muziki wa Tanzania unakuwa. Na ili muziki mtu uweze kukua lazima kuna mbinu tuelekezane, na sio kila mtu anaweza kumuelekeza mbinu. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumefika sehemu ambayo sio mbaya, na siwezi kujikweza eti ni msanii mkubwa, ila naamini kabisa tulipofika ni pakubwa sana. Ukiangalia zamani ilikuwa kama mimi personally nilikuwa nafanya show zangu mwisho tu East Africa, lakini sasa hivi tunaenda mpaka West, tunafanya show mapokezi, unaona tunajaza maviwanja manini. Mwanzo ilikuwa ngumu sana, na kitu ambacho kwa kinaniuma kuonekana kwamba mbona sisi tunafanya show zetu mwisho Kenya tu, Rwanda, Burundi, kwa nini hatuendi nje? Sasa Mwenyezi Mungu kabariki, mwaka huu imefunguka yani West Coast, na ukitoa zile nchi za Kiarabu zilizokuwepo Afrika, ukiangalia kwa nchi zilizobaki za Afrika kama Afrika, ukiangalia the most viewed video Yope mwaka 2019, Yope ndio namba 1, inafuata Inama, alafu inafuata nyimbo ya Peace, ya yule Rude Boy, No Reasons inaitwa, alafu ikitoka hapo nadhani inarudi ndio si ya Davido, alafu inakuja Tetema.
Tetema.
Yani ukiangalia mafanikio makubwa. Ila wale wenzetu wa kule wajanja sana, wakiona kwenye sehemu hawaja pick hawazieki. Ingekuwa mwaka jana ingekuwa sheka most viewed video in Africa. Mwaka huu kwa sababu ajiona wapo, wametoleona kuna mmoja akapost afa kaandika most viewed video in Nigeria. Yani wametoka Afrika wameweka Nigeria.
Nigeria kwa wanatuchapia sana.
Sasa sio kama sisi vyombo vya habari pia lazima tunafanya vitu vizuri, lazima tuweke na sisi tuoneshe.
Promote sana.
Wao wenzetu walivyo wakifanikiwa kitu na kipromote sana ili kuonesha wasanii wengine kama hawawezi. Ila sisi tofauti yetu sisi tukifanya vizuri sisi hatu promote uzuri wetu, tunataka kukandamizana. Wanigeria wajanja sana. Nigeria akifanya vizuri yani watapostiana, wataonesha ni kama kitu cha ajabu sana, ili mradi tu kutu undervalue sisi wasanii wa nchi zingine tuonekane kama sisi hatuwezi Nigeria.
Yeah.
Tuko katika nafasi nzuri, ila sisi tunatakiwa sisi wenyewe kama media tupushiane. Mashindano au nini inaitwa ile upinzani, si nisema upinzani, lakini changamoto au ushindani wa kisanaa kwenye nchi lazima uwepo, ndio utafanya tukue.
Yeah.
Lakini tunapokuwa sasa tunapenda kupigana wale, msiingize upinzani mpaka kule. Sasa kule kuna Wizkid, kuna Davido, sasa hivi kaja Burna Boy.
Na wasanii wengi, no matter how much kuna competition kule, ila ikifika katika swala la Afrika wote wanajua ni fursa zao kwenda kupromote mtu ambaye anastahili kweli wakati huo. So Tanzania tuache masasi kitu kama kinastahili kioneshe, ili tuoneshe Afrika kama sisi sasa kweli tumekuwa ni miamba.
Okay, Diamond. Nataka niongelee kidogo, nirudi kwenye issue ya sanamu kidogo. Tuliongea na mkubwa akasema kuna mkakati ambao mmefanya Dar es Salaam. Sanamu la Diamond liweze.
Hata kufanywa nini unaweza kuona ni kidogo. Unatakiwa mwenyewe uridhike katika nafsi yako kwanza.
Yeah.
Raha yako ilikuwa nini? Mimi furaha yangu ilikuwa nataka tu muziki wetu uwe mkubwa. Mimi nilikuwa nataka nikienda nchi yote Afrika yani watu wanijue kama wanajulikana Bongo. Ilikuwa kwa kwanza.
Diamond yupo.
Alafu ilikuwa inaniuma kuna nchi zingine nilikuwa nikienda watu wanijui. Ila sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, hususan mwaka huu nimefanya balaa kweli kweli, kila nchi nikienda wanajua kwa hauwezi kunijua mimi kama hujajua Bongo Flava. Hauwezi kumjua Diamond kama hujajua muziki wa Tanzania. Kwa ina maana kwa namna moja nyingine tumefikia hatua fulani, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Na kwa hiyo kwangu mimi hiyo ni faraja kubwa. Mengine mtu mwenyewe akitaka kufanya sawa.
Okay. Tukiangalia pia kwenye show ambayo alikuwa anafanya, ilipigwa simu kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yes.
Alafu tumeangalia mwaka 2019 like hatuja kuona sana na rais, yani tunajiuliza ni kweli rais ameweza kupiga simu ile au kuna namna ambavyo imetengenezwa? Na kuna comment zimekuja zimekuwa nyingi sana, wengine wanasema labda ameongea na Baraka Magufuli na nini hivyo. Sasa issue hiyo iko vipi? Ndio clear kwa sababu tuliwahi kuona na rais sasa mwaka 2019.
Na hapo hapo kuongezea kwamba Diamond, hapo hapo kuongezea kauli ya rais kuita Diamond wewe ni mwanaume.
Alipokeaje?
Kwanza kabisa uzuri wa rais tuliokuwa naye sasa hivi ni rais ambaye sio wa uongo na kweli. Mtu wa kweli anayefanya kazi anamuona, asiyefanya kazi anamuona. Na personally kama mimi mwaka 2019 ilikuwa ni mwaka wangu wa kuhakikisha kwamba napigania sanaa kweli kweli. Kwa sababu unajua mwaka juzi mimi nilikuwa niko busy na media, nilikuwa niko busy katika kuwa promote wasanii wangu na wafike sehemu fulani. Kwa hiyo nilikuwa nimeshirikishwa tu katika nyimbo za wasanii wangu. So mwaka huu mimi ndo kwa mwaka wangu kwa nyimbo zangu. So kiukweli nikawa niko busy katika masuala ya kazi zangu sana, kuona namna gani naweza nikai push na kunyanyua sanaa yetu ya Tanzania. Na namshukuru Mwenyezi Mungu tumefanikiwa kweli kweli katika mwaka ambao tumefanikiwa kimataifa, mwaka 2019 tumefanikiwa. So sikuwa na nafasi ya karibu sana kushiriki katika mambo mengi sana pengine ya kinchi, japo kuna baadhi nilikuwa nashiriki na kila nilokuwa nashiriki namshukuru Mwenyezi Mungu ilikuwa linaandika historia. Kwa mfano kama Jama Fest pale ilifika na Mheshimiwa Waziri akasema kwamba ilikuwa ni jambo kubwa sana, sio tu Tanzania, duniani kote, na watu walistaajabu sana. Na Mheshimiwa Rais kabla atangia sisi tunafika tu huku, kuna watu wengine pia aliwaagiza walikuja. Kuna watu wengine walikuja kwa aliagizwa na Mheshimiwa Rais kwa sababu ya kutusupport kwa jambo tulifanya, jambo jema, na kama nilivyosema ukifanya kazi yeye mwenyewe anakuona. So tulifanya kazi na kaona na akawaagiza hata watu wengine waje kutusupport zaidi, kutuongezea ulinzi zaidi, kutuhakikisha kama wanatushika mkono tunapotaka msaada wote watupatie.
Nice.
Alikuja hata Mheshimiwa Polepole pia kuja mbali agizo na Mheshimiwa Rais. Kwa maana unaona ni kiasi gani upendo na sio kitu cha kutengeneza, na kana kama haitoshi, mwenyewe pia alikuwa anatazama. Mimi kama Mheshimiwa Rais yeye anatazama show, mimi sikutegemea. Licha ya kutazama akapiga na simu kabisa kunipongeza kwa kazi ninayoifanya, sio mimi tu na Watanzania wote, kuwatakia heri ya mwaka mpya watu wakuja pale, lakini pia kuipa moyo tasnia ya sanaa na kuonyesha ni kiasi gani atusapoti vijana na tuendelee kufanya kazi. So kwangu mimi ni jambo kubwa sana na namshukuru sana kwa sababu siamini kama ishawahi kutokea show yoyote nyumbani kwetu hapa Tanzania Mheshimiwa Rais akapiga simu kwenye stage na labda kutoa pongezi. So ni jambo la kumshukuru na tujivunie tumepata rais wa kipekee sana, na tumwombee Mwenyezi Mungu mwaka unaokuja ndio mwaka huu sasa aingie kwa kishindo, na pale anaposupport vijana na kusupport sanaa iongezeke zaidi. Na kingine pia sasa hivi kwa msiofahamu kwamba Dar es Salaam arena zinashughulikiwa na sio arena moja, arena mbili, ambao nitakuwa mjinga nisipojifagilia na kufagilia management yangu kwa sababu tumepiga makelele sana.
Yeah.
Kwa hiyo maana achievement nyingine sasa serikali inatengeneza arena. Namshukuru Mheshimiwa Rais na viongozi wote.
Nice. Labda niongezee kwenye hiyo. Naamini kadri unavyokuwa na kufanya mafanikio unatengeneza maadui ambao hauwafahamu, na labda wengine wanatoka pia hata wale ambao walikuwa karibu yako wakakuacha.
Kweli. Yeah.
Unavyotengeneza mafanikio, kwa mfano na kurudisha nyuma, ulijaza Maneno yalikuwa mengi. Ukaenda Guinea Bissau, maneno yakawa mengi. Cameroon, maneno yakawa mengi. This time umekuja Kigoma, kukawa kuna story oh, wale watu umewaedit, mbona bendera ya England na nini na nini. Umefanya show, umepigiwa na rais, watu wanasema utakuwa umeedit, umepigiwa na rais mwingine na nini na nini. Kwa namna moja ama nyingine, unapokutana a lot of negativity kutoka kwako, labda kutokea kwa watu wasiokuelewa, zishawahi kudisappoint kwa namna moja ama nyingine?
Ngoja nikwambie ukweli, kitu cha ukweli kabisa. Kila asilimia nyingi ya Watanzania wengi wanaonifahamu, wanaotufahamu, wanapenda ukaribu na Wasafi sana, na sisi tunaweka huo ukaribu, lakini mtu anapokuwa uko mbali na Wasafi automatically anakuwa kama roho inamuuma, anageuka sometime, anakuwa kwa hater ambaye hana sababu. Yaani wale watu ambao unaona sometimes tunaweza kadisi kitu kwa sababu ni kikundi cha watu wachache, kikundi cha watu wachache ambao yani kwa sababu tu hawana pengine ukaribu, lakini Watanzania wasio hivyo na sio Watanzania, hicho kikundi cha watu wachache wasio hivyo. Unajua, ili tufanikiwe lazima tuwe wa kweli. Kwenye kweli tuongee kweli, kwenye uongo tuongee uongo. Na ukitaka ufanikiwe zaidi, hautakii kuzifikiria watu wachache wanasema nini, fikiria watu wengi wanaokupenda wanasema kitu gani. So ni vitu vya kawaida, na mimi kwangu mimi nimekuwa navyo tangia kitambo tu, yani na kwenye maisha yangu ya sanaa ni vitu vya kawaida na lazima viwepo ili vikuongezee kasi ya kufanya mambo zaidi na zaidi na zaidi. So mimi na timu yangu tunachukuliaga very positive, na uzuri baadhi ya watu wengine ambao wanafanyaga hivyo vitu ni watu ambao tunafahamu, tunajua. Na labda niseme tu direct, mfano mtu kama Diva. Diva kila siku anasumbua, anampigia simu anataka kazi Wasafi TV. Kila siku anasumbua. Na kusumbua kwake mimi nikamwambia sitaki mimi kuja yeye Wasafi TV. Mimi nimemkataa sio Wasafi TV. Kwa hiyo ndio maana hapa katikati ameongeza chuki nyingine. Alikuwa anataka kuleta kipindi sijui cha nini kwenye TV sijui, akasema kufikiria kama naweza tukatoa show yake ya morning ya usiku ikarejea kwenye Wasafi FM. Siongee uongo. Amempigia, amemcheki Lilian Mwasha, kila mtu afikia amjue Lilian Mwasha.
Yeah.
Nipigia simu akamcheki sio mwingine nani, ananiambia bana Diva anataka kuja Wasafi. Nikasema oh, kikweli mimi sina imani naye kuja Wasafi, kwa hiyo mimi siwezi kumpokea. Lakini kama management itawapendeza sawa. Kwa mimi nadhani ile kusema kama sitaki aje akaona hey, sasa bora beef na beef. Kwa hiyo asifikie kwa hivyo, na mimi namsamehe tu bure.
Yeah.
Namsamehe bure kwa sababu sio kosa lake.
Tumebakiza dakika 2 jamani.
Okay, sawa.
Music ulisema utaanza kuitoa ilikuwa jina lake linaitwa Nothing But Bongo Flava.
Sawa, labda
Lakini later tukaja tukaona album inayotoka ni A Boy from Tandale.
Mtandale.
I just wanna know ni kitu gani ambacho kilichotokea pale katikati ukaamua kuichange kwenye Nothing But Bongo Flava ikahamia kwenye A Boy from Tandale.
Kilichofanya nikabadilisha ni kwamba niligundua ili uweze kuyawinda masoko mengine lazima uchanganye Bongo Flava na muziki wa watu wengine. Kwa hiyo ndio pale unaweza kumnunua na mtu mwingine. Yaani unafanya nyimbo yako unamshirikisha na mtu kama wa Uchina kidogo ili Wachina wazingatie nyimbo. Mtu wa Marekani kidogo. Kwa hiyo ukisema Nothing But Bongo Flava ngoona kama itaonekana imekaa selfish sana na watu wengine wataona kama imewatenga, ndio maana nikabadilisha ikawa Boy from Tandale.
nice.
Okay, hapo hapo nataka
Kwenye miaka 10 ya Diamond Platnumz, vitu gani umetimiza kwenye zilikuwa ndoto zako umetimiza, na vitu gani havijafanikiwa kabisa na unatamani kuvifanikiwa?
Vitu ni vingi sana ambavyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Kitendo tu cha mimi kuweza kupata shilingi moja mbili ambayo nikaweza kula na mama yangu kwanza ni timizo kubwa sana kwenye maisha yangu. Kwa sababu sikuwa na uwezo huo kabla ya kuwa naimba. So sasa hivi namba naweza nikapika chakula nyumbani tukala na mama yangu, hilo ni timizo kubwa sana. Mengine ya kidunia yapo ambayo tutakuta na tutayaacha. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu upande tu kwenye sanaa, sanaa yetu imekuwa sana.
Nice.
Wakati mimi nakuja nakumbuka hata wenzetu wa wapi huko nchi za jirani jirani walikuwa, unajua sisi wakati mimi natoka kufanya nyimbo na Nigeria ilikuwa ni kufanya nyimbo sio kama na kitu gani cha ajabu sana. Ilikuwa ni kitu yani cha ajabu, lakini sasa hivi kufanya nyimbo na Nigeria sio kama kitu cha kushtusha, kwa sababu tumepandisha muziki wetu thamani na wao pia wanatamani kufanya kazi na sisi. Kwa muziki wetu umekuwa. Mimi furaha yangu ni hivyo.
Nice.
Zamani kwenye top 10 ile mzee huwezi kutukuta Tanzania pale. Yaani ukuti kabisa. Sasa hivi tunafika paka kwenye top 5, sometimes top 3. Mungu atatusaidia tutaenda paka kwenye namba 1 kabisa Afrika, tutaenda paka namba 1 duniani, inawezekana.
Nice.
among from African.
Kwenye hiyo miaka 10 ya muziki wako umekuwa pia ni moja kati ya watu unajipiga kifua kwamba nimefanikiwa. And that's good kwa sababu umekuwa ukihustle. Juzi nilipiga story na Mkubwa Fella akaniambia mwakani, mwaka huu umegeuka, soon mnatuletea private jet ya abiria 38, and hiyo sio mara ya kwanza nasikia. Wewe Pia ulikuwa ukisema, umesema mwaka huu pia utanunua Rolls Royce. Sasa mashabiki huwa wanatamani kufahamu net worth ya Diamond Platnumz sasa hivi imesimamaje?
Kuizungumzia net worth yangu sio vizuri, lakini mimi nafanya kazi sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna wengine pia wanafanya kazi sana, sio peke yangu tu, lakini napata support. Na katika kupata support wakati mwingine lazima nitumike kama nembo ya kuwa inspire vijana wengine waamini kama kila kitu kinawezekana. Na mimi naambia tu wote tuliokuwepo hapa kila kitu kinawezekana, lakini ikiwezekana lazima tufanye kazi kwa bidii usiku na mchana. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu unaweza ukafanya kazi sana, lakini Mwenyezi Mungu kama muombi, kazi yako inakuwa haionekani, au bosi wako anakuwa haoni unachokifanya. Kwa hiyo wachache ambao tunabahatika, labda maki ni bahati, sio kama eti ni akili, ni bahati. Basi sio mbaya kuinspire vijana, kuonesha kama jamani, tuwaruhusu watoto wetu wafanye mziki. Serikali turuhusu mziki, kwa sababu mimi cha kwanza nilikuwa mwanzo na pambania ni serikali iamini kama kuna hela kwenye mziki. Yaani nilikuwa sitaki waone kama mziki tunapata ni starehe, hapana. Kuna hela kwenye mziki. Na mimi kia nikikaa na viongozi naambia kwenye mziki kuna hela nyingi, lakini ili ziwe nyingi zaidi tunataka serikali muinvest katika mziki ili na sanaa kwa ujumla, ili investment mnaweka italeta pesa nyingi zaidi. Na ukiangalia mwaka jana na mwaka juzi na mwaka jana, hata ukibahatika kukaa na TRA, ukibahatika kukaa na TRA wakiangalia namna tulivyolipa kodi mwaka juzi na mwaka jana, mwaka jana tumelipa kodi nyingi sana. Mwaka jana tumelipa mwaka 2019 kodi tupeleka nyingi sana, kwa sababu kila siku tunakuwa na vitengo tofauti tofauti, na asilimia ya ulipaji kodi ya mwaka yote na mwaka jana imedouble karibuni yani mara 5 au 7 ya miaka yote tunalipa. Yeah.
Hivi swali langu la mwisho kwako Diamond.
Classic shows zinahitaji zina mazingira yake. Unajua sanaa ilivyo, lazima una akili ndefu sana na akili pana. Sasa hivi sanaa iko namna mbili. Ili sanaa unapopanda kwenye stage kuna kuwafurahisha watu wa pale na kuna baadaye kuprove watu wrong kama uliona kijiji changu cha jana. Kwa hiyo kwa sisi ambao tumebahatika tuna dansi, tukifika pale tunacheza tuna dansi, lakini baada hapo lazima tudili na crowd control. Ile crowd control ukipeleka kwenye social media, Marekani akiwa anaona kama bana yule jamaa kwao mkubwa sana. Chifani ya. So tarehe 14 Valentine kutakuwa kuna classic show ambayo nitawaambia inafanyika wapi, ambayo nafikiri haijafanyika muda mrefu sana, so watu wajiandae. Lakini kama kampuni tarehe 14 Valentine kuna kitu kikubwa sana kinafanyika, kinakuja. So itakuwa ni miongoni mwa hizo show nazozizungumza na I'm so excited.
Nice.
Utauliza.
Okay, wale popo kuruka wana ishara gani? Kwa kimila za watu wa Kigoma.
Manyema.
Yeah,
Mimi nafikiri ni upendo, unajua, kwa sababu hata mimi nilishangaa, lakini pengine labda ni upendo tu. Siwezi kusema eti kama eti ni bali, yani sikujikweza sana, ni upendo tu. Mwenyezi Mungu mwenyewe kaamua iwe vile. Sio inawezekana labda alikuja kwa sababu ya unikubali nao. Unajua kuna time ukifika unakubalika sana hapa mpaka kwa watu kama hao, au pengine wameruka na mambo yao tu hapa kwenye mti wao kuna mtu alirusha jiwe, unajua huwezi kuelewa.
Kama ndege.
So lakini nashukuru.
Lakini kwa tulivyouliza wale wenyewe walituambia mara nyingi wakionekana popo kama vile, basi wanaona kama ni baraka imekuja, na hata wale wavuvi wanategemea kupata samaki wengi. Wao wenyewe wanaposema wakitokea kama wale. Sasa wametokea kwa huyu, kwa hiyo imeonekana kama kuna baraka imeingia Kigoma. Kwa hivyo vitu kama
Kwenye stage akiwa na yuko kwenye list na
Msanii ambaye ananiumiza kichwa kwenye stage Beyonce.
yes, nani?
Beyonce.
Beyonce peke yake.
Beyonce peke yake.
Yes, okay, nice.
Beyonce.
Damu, nakumbuka tulikuwa tunazunguka Wasa Festival kadhaa, ulikuwa unasema kwamba una plan ya kwenda kujaza arena na sio Tanzania. Lakini nowadays kuna wasanii ambao wanataka pia na wenyewe kwenda kujaza arena.
Tuare.
Umeona? Na wewe pia tukitegemea wewe kwa sababu Diamond amesema anaweza kawa nikawa msanii wa kwanza kwenda kujaza arena. So tutarajie kitu gani kwako, na wakati kuna wasanii wengine wako nyuma wanataka kujaza hizo arena?
Hapana, mimi nafikiri kila mtu ana haki ya kufanya jambo. So either ni mimi au ni mtu mwingine, kila mtu ana haki ya kufanya, inatakiwa tu naye ukifika wakati wako kama umepanga kulifanya, kulifanya. So kila mtu ana haki ya kufanya jambo, mimi naamini.
Vipi tuna idea ya stage? Tumeona stage imekuwa ni tofauti sana. Tumeona kuna wallpaper, lakini pia imejengwa, tumeshazoea stage zinafungwa, lakini tumeona imejengwa, wallpaper na performance mbili juu na chini.
Sana. Kweli. Kweli.
Labda idea ilikuwa
Hapo katikati nilisikia unasema Tudi sijaona moto. Labda ilikuwa kama uko surprised hivi. Maybe ulikuwa unajua au ilikuwa ni surprise kwako.
Idea ya stage mara nyingi tunakaaga na Tudi Thomas. Tudi Thomas licha kuwa ni producer lakini amekuwa ni engineer ambaye sasa ana control tuko na mastage yote tulikuwa tunafanya, akishirikiana na makampuni tofauti tofauti kama Z Sound au kampuni tunaoita kwa muda kufanya nao kazi. Na alinitumia michoro tofauti tofauti, akaniambia nataka mchoro upi? Nikamwambia nataka mchoro huu kwenye stage. Tukatafuta namna gani tuweze kutengeneza, gharama zake zinakuwaje, tukasafirisha watu kutoka Dar na sehemu tofauti tofauti ndio tukaufanya. Kulikuwa kuna kama cheche, kulikuwa kuna moto pia pale. Kwa bahati mbaya sikujua kwa nini haziwaki. Sikushangaa, yani sikuelewa kwa sababu gani hazikuwaka. Japo mwenyewe nilipomuuliza akaniambia kwamba walioleta zile moto hawakuleta gesi zake. Kwa hiyo wakati na perform naambia tu mbona sioni moto ukiwaka? Yaani sioni moto, sioni cheche, sioni fog ni. Kwa yani stage ilikuwa iko packed na vitu tofauti tofauti, ili mradi tu kuonesha ulimwenguni kwamba Watanzania tunaweza tukafanya vitu na stage za kitofauti pia. Na kuanzia mwaka huu tumefunga na kufungua na stage ya kitofauti, yani tutakuwa tunaendelea hivyo. Kwenye kila show tutakuwa tuna stage za design tofauti tofauti, kwa sababu ndio Wamarekani wanafanya hivyo. Kwa lazima na sisi tuingie katika ushindani huo. Tushakuwa ni entertainment yetu ishakuwa ni kubwa sana. Yaani ukizungumzia burudani na sanaa, Tanzania iko katika nafasi kubwa sana. Kwa hiyo lazima ifanye vitu vikubwa, na tusipofanya sisi pengine watu wanaweza wasifanye. Kwa hiyo tutakufa wote, bora sisi tupambane, tushikilie, tufanye.
Naangalia ume
Niliona majina manne kwenye Billboard magazine na yalipostiwa, jina lako pia lilikuwa ni miongoni. Niliona jina la Davido, Wizkid, Diamond Platnumz pamoja na Tiwa Savage. Ile inakupa nini kuona Wamarekani wanaposti majina manne, among pia ni Diamond, na ile ni magazine kubwa sana duniani. Ile inakuonyesha nini kama msanii?
Kwangu mimi kwanza ni faraja, kwa sababu naona sasa kweli sanaa yetu inakuwa kweli kweli. Unajua kuna time nilikuwa nasema mbona tunaachia mawe afu tunafanya vitu tunaamini kama muziki wetu unakuwa, afu huoni vithibitisho. Vinatokea vithibitisho kama vile inaonyesha kabisa kama muziki wa Tanzania sasa umekuwa, sanaa yetu sasa imekuwa, kwa ni sisi wenyewe kuipush ifike mbali zaidi.
Nilisikia pia last time ulikuwa unazungumzia collab yako wewe pamoja na Lil Wayne, na ilisemekana imeshatumwa tayari verse ya Lil Wayne na Liza ameshaifanyia kila kitu, lakini nilisikia pia tetesi za chini chini, kumekuwa kuna ugumu wa kumpata Lil Wayne kwenye video, kushoot naye video. Utani correct kama nitakuwa wrong. Nataka kujua ni kitu gani ambacho wenzetu huwa wanakizingatia zaidi, afu sisi tunakuwa wepesi sana kugawa collab kwa wasanii wa nje.
Kwanza nimefanya nyimbo nyingi tofauti tofauti na wasanii wengi. Nafikiri katika mwaka ambao nitakuwa na makolabo mengi ya nje ni mwaka huu. Makolabo mengi ya nje ya Afrika, ndani ya Afrika. Nimefanya sote na wasanii kweli kweli. Yaani miamba kweli kweli. Na lengo ni kuendelea katika kukuza sanaa yetu. Wenzetu, mtu afanye tu collab na mtu lazima ajue wewe unampa nini, sio hela. Mimi ninapofanya nyimbo na wewe na gain nini au nakusaidia. Hawako katika muda wa kusaidiana. Either una fan base kubwa au yani kikubwa ni fan base kubwa, fan base ambayo unajua kabisa tukiweka hii nyimbo kwenye mauzo tutagawana. Au kama vipi weka hela front. Wana wanafanya biashara. Hakuna mambo nisaidie nisaidie, hawako kwenye kusaidiana. Hivyo
Nilimsikia DJ Khaled pia last time alikuwa anazungumzia kuhusiana na collab na wasanii wanaofanya vizuri zaidi Afrika, na tulimuona pia location akiwa na mtu kama Davido na nani. Vipi, labda kuna connection yoyote imeshawahi kutengenezwa, kwa sababu pia wewe ni moja kati ya wasanii wakubwa ambao wanapatikana Afrika?
kisha linaanza tu DJ Khaled mwenyewe kanifollow. Kwa ina maana hiyo ni anytime.
anaona kile kitu. Tukimalizia la mwisho, la mwisho.
Asanteni sana ndugu waandishi, mnaongea sana.
La mwisho.
Tunawashukuru sana.
Kubwa, tungependa kusikia na wewe miaka 10 ya Diamond, una nini cha kusema?
La mwisho, la mwisho.
Umekuwa naye kwa zaidi ya miaka 8.
Umemtengeneza. Cheka ndogo kutengeneza kuigiza.
La mwisho, la mwisho.
Chochote tu unachoweza kusema.
Mimi nasema kwanza, mimi kikubwa kwamba kwanza tunashukuru mengi tushazungumza na mengi msanii hapa kishazungumza. Tunashukuru kwamba support yenu kuanzia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 10. Tushaingia mwaka wa 11 leo ujue. Umeona? Kwa hiyo tunataka support yenu tena, au tunaomba support yenu tena. Tujue yale tunayofikiria kutengeneza ukubwa katika nchi yetu kwa kupitia msanii huyu na wengine vile vile, kuona kwamba njia hii ni sahihi, lakini vile vile juhudi zenu, nguvu zenu, maarifa yenu ndio kitu cha msingi msanii kuendelea kuwepo juu.
Ndio mkubwa, tumeona tumefanya miaka 10 lakini
Hapo hapo na swali.
Sema maswali yangu sio mengi.
okay fine, hili la mwisho kwamba sasa tumefanya miaka 10 lakini tutarajie sasa hivi tutapunguza miaka, tutafanya baada ya miaka mitano mitano au mitatu mitatu au Au tuna plani gani sasa hivi?
Unajua ukubwa unajengwa. Tukishajenga hatua fulani afu tunaona ya msingi, unaweza ukasema sasa nimefika miaka hii mitatu lakini nimeona mabadiliko makubwa, tunaweza tukaita tena tuseme bwana tunafanya miaka 13. Lakini tukiona bado inawezekana ikafika hata miaka 30, tukasema miaka 30 anasema.
Kwenye target za miaka, kwenye target za miaka, miaka hii inayokuja mna target nini?
Hapo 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 na swali.
Hatuwezi kufanya target ya miaka kama hatuna maendeleo makubwa.
Yes, mnataka nini? Mkishapata nini mnasema hapa tumefika tufanye miaka kadhaa.
Sasa unaona sasa hivi tumesema kwamba serikali,
Kuna waandishi wa habari ambao wanahitaji kusapoti kwa 100% hilo jambo, lakini unakuta njia au taratibu za waandishi wa habari katika kusapoti hilo jambo haziko sawa.
naam, naam,
Kutolea tu mfano, safari hii kuna baadhi ya watu waandishi wa habari ambao wamezamia, hawakuwa na tiketi, lakini lengo ni kusapoti msanii.
ndio,
Sasa nyie mnajipangaje na sisi kufikiria katika namna gani sisi tunaweza tukafanya utaratibu mzuri ili tuendelee kuwasapoti zaidi na zaidi na zaidi?
naam, sawa, kwa sababu ndio tulikuwa tunajenga ukubwa, alafu kwenye ukubwa mnavyojenga lazima kutakuwa na kuna mapungufu mengi yanajitokeza, ila kwa sababu tayari mshaanza kutukumbusha, na sisi tutatengeneza msingi mzuri ili mradi tuone. Mara nyingi tunasema aliokuja kwenye msiba ndio amekuja kuzika huyo. Kwa hiyo sasa sisi tumeona vyombo vyenu vimekuja kwenye msiba wetu, shanifahamu. Kwa hiyo tutavizingatia, na vile vile nadhani kuna mtu tutamtuma kabla hatujamalizana kuondoka Dar es Salaam, wote tukawa kila mtu kaenda nyumbani kwake, angalau tuvinakili vyombo vyetu, kwa maana tujue hawa ndo ndugu zetu wanatukimbilia katika misiba yetu
Mara mwisho
wenyewe kuto kuleta wote.
Lakini pia mkubwa,
Cha mwisho
Cha mwisho bwana, nataka kuzungumza.
ya mwisho mimi nitaka kuongezea alichokuwa nakiongea hapo. Ukianza kuangalia Wasafi Festival, sisi media ambao tunazamia mara nyingi tunatumiaga nauli zetu home and away, yaani tunaenda kama ni Mwanza, kama ni Arusha, kama ni wapi, ni kwa sababu tu tuna support Diamond Platnumz pamoja na timu.
Naam, naam, ndio harakati, naam,
Lakini pia ikija kwenye event za Dar huwa tunapata ugumu sana, lakini pia ukianza kuangalia event zote.
umeliongelea sehemu sahihi. Umeongelea kwa meneja mkubwa wa mameneja ndio mie, lakini vile vile umeongea kwa mkurugenzi.
Kwa mkurugenzi.
Kwa hiyo hicho kilio sasa nakileta moja kwa moja kwa bwana Nasibu Abdul.
Kimefika mahala pake.
kama alivyosema mkubwa, unajua mwanzo, tuongee ukweli, mwanzo alikuwa ni mgumu sana.
Tusikie
Hizi mambo za tua hizi, tuongee uhalali wa Mwenyezi Mungu, sio nyepesi kufanya. Na kwanza tumia gharama kubwa sana. Na wasanii sisi kiukweli ni miongoni mwa vitu ambavyo tunavipenda sana. So wakati mwingine tunatamani tuende na watu wote. Hapo wenyewe kuna wengine wamebaki Bongo juu ana complain. Sisi tumeachwa, lakini tunatamani tuendage na watu wote. Kwa ina maana wakati mwingine tutakuwa tunapokezana, sehemu ambayo inaruhusu tutakuwa tunaenda wote. Na ukiangalia katika hatua ambazo hatujawahi kuwa tuna hatua ambayo tumeenda waandishi wengi kama hivi mkubwa.
Sahihi.
Kwa maana kitu kidogo tumepiga hatua. Ili hatua hii iongezeke, nyinyi mnapoonesha mazuri yetu, mnapoendelea kutusupport ndio yanawezekana. Lakini ukikazania kundisi kwenye chombo chako, mimi nakufa faraga shughuli yangu ila nitapata wapi ya kuleta?
Yeah.
Au vipi? Kwa lazima tuangalie hapo. Lakini kikubwa nawashukuru sana. Nawashukuru sana wasanii na watu wote waliokuja, kwa sababu najua mwaka mpya mtu kuacha nyumbani kwake na familia yake akaja kuungana na wewe tena kwa treni, ina maana amekuheshimu sana. Wengi tumekuja hapa tujaja kwa sababu ya malipo ya kulipwa, hapana, tumekuja kwa sababu ya upendo, upendo wa sanaa yetu, upendo wenu kwetu, upendo wa kupendana wenyewe kwa wenyewe, na tuendeleze upendo. Sisi binadamu hatuwezi tukafaisha siku zote. Wakati mwingine mimi nitakosea, nyinyi mtakosea, mkubwa atakosea. Tusichukiane, lazima tuangalie kama tumeteleza wapi, tuweke mambo sawa wapi ili tuendelee, kwa sababu sisi wote tunategemeana. Na unajua tulisimamisha reality show kwa sababu kwa tutaka tuimarishe chombo.
Sema kitu kwetu tunakushukuru sisi bana.
Unajua umeanzisha TV, nataka kuanzisha na radio, alafu unaenda kuweka nguvu kubwa kwenye program moja. Tuliona kama sio akili sahihi, kwa sababu tunataka tuweke akili katika chombo chote. Namshukuru Mwenyezi Mungu, vyombo vyetu sasa vinafanikiwa vizuri, na hata sipotaka kuambia, ila mimi nawaambia pale Dar es Salaam radio namba 1 sasa hivi Wasafi FM, kwa ushahidi ninao.
Sio Dar es Salaam.
Waambie jopo wanao, sinaheshimu tu, sitaki kuposti, ila ninao radio namba 1 Wasafi FM, TV namba 1 Wasafi TV, na wakibisha tutaposti.
Na mpango wa kusogeza redio kwenye mikoa mingine.
Redio mikoa mingine sasa hivi tunaanza kupeleka. Unajua mwanzo tutaka kwanza tu umepewa nafasi Dar es Salaam. Dar es Salaam haujashika vizuri, unataka kwenda sehemu nyingine, ingekuwa ni tamana tungefeli. Tungepigwa knockout moja tungedondoka. So lengo tutaka kwanza tuhakikishe tunadhibiti pale Dar es Salaam tunakaa vizuri. Na haikufanikiwa hapo kwa sababu yetu sisi, hapana. Ni kama ushirikiano wa hivi vyombo vyote. Unajua ukiangalia kwa makini sisi ni kama community ambayo tumeweka tuna support jambo moja.
So siwezi kusema eti tuna akili sana, eti ni wajanja, hapana. Ila nyinyi siku zote mnajitoa katika mambo yetu, mmekuwa mnatengeneza nguvu. Safari kama hii tumekuja ina vyombo vyetu vyote, na vyombo vyetu vyote vinatazamwa, vinatengeneza mazingira, vyombo vikua vinakuwa. Kwa hiyo ndio maana reality ilisimama kidogo, tunahakikisha kwamba vyombo vikae sawia. Sasa hivi sasa tunaanza kuachia vitu tofauti tofauti. Mkubwa mwenyewe ana show yake.
Sana.
Show ya sasa hivi ni show ambayo inaonyesha ni namna gani anamtoa msanii from the scratch, kumpeleka studio hadi anapokuwa star, mpaka msanii anakuja baadaye anageuka.
Yes.
Yani Mkubwa na show hiyo kwa sababu ana story nyingi ya kuhadithia.
Sana.
Mpaka anakimbiwa.
Na nadhani anafanya na benchmark kama sisi.
Cha kumalizia mkubwa as a manager,
Yaani unajua kuwa mameneja wengi sio ndo kwamba msanii kufanikiwa. Kwanza msanii mwenyewe ajijue nini anafanya. Alafu na msanii mwenyewe awe na discipline. Lakini ukimkuta msanii leo habari ya saizi, kesho shikamoo, huyu hamna kitu. Ushafahamu? Hata akiwa na shilingi hamna kitu. Kwa hiyo la msingi kwanza mwenyewe msanii ajue nini nafanya. Unaona? Sisi kuna muda mwingine hata yeye mwenyewe anatukimbia kwenye maendeleo. Anatukimbiza kwa nini? Kwamba hataki tuwe mameneja wa kulalalala, wa kutokuwa na juhudi, kuto kufikiria mapya, yani wewe kudumaa akili yako kubaki pale pale, si ndio? Kwa hiyo yeye mara nyingi anasema bwana huko tukimbieni. Alafu vile vile tulilazimika kipindi fulani, yeye ndo alituambia tukisikiliza masikio sana hatutafanikiwa. Kwa sababu maadui tayari wapo. Sasa wewe ukisema bwana tunasemwa, hatutanuki. Kwa hiyo vitu vingi hata yeye mwenyewe alikuwa navyo tayari vya kusema kwamba tufanyeni hivi, tufanye hivi, na mawazo yale kwamba unampa na yeye kama mazuri anafanyia kazi na mtu mwepesi wa kupokea yale mawazo. Lakini msanii mwingine kisha kuwa mkubwa, basi inafika wakati wewe unaambia chochote, mimi hela ninayo, mawazo gani utanipa wewe? Wewe simamia tu muziki wangu. Lakini huyo mawazo anasikiliza na anafanyia kazi.
Na unafikiri boss
Tofauti kubwa sana na kukodisha ndege.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.